Kuzagaa, raia wengi wao walikuwa wamejibana, sema wamesimama kwenye barabara, kwenye frame ambazo ziko pembeni, ambao baadhi ya watu ambao wengi wao walibaki yale maeneo ni watu ambao wana biashara maeneo yale, wana meza chini, ndio wengi walikuwa yale maeneo. Lakini raia wa kawaida, baada ya lile kundi la kwanza lilipopita na kuanza na zile silaha, wengi waliishaingia hofu, wakawa wametawanyika, wamekimbia. Lakini kundi lililobaki, yani watu ambao walibaki lile eneo walikuwa ni watu ambao wengi wao wana mali, yani wana biashara yale maeneo.
Bwana Juma, pole sana.
Asante.
Ulisema lile kundi lilikuwa linasema lazima haki itendeke. Uliwahi kusikia wakisema ni haki gani hiyo wanataka itendeke?
Hapana, ni hiyo tu kauli wanasema tunataka haki itendeke, haki itendeke, hivyo basi.
Okay. Na uliweza kutambua kama ni vijana wa lile eneo lenu, kwa sababu wewe ni kijana pia?
Hapana, kwa sababu mimi ni kijana, lakini kwa fahamu wa watu wa lile eneo kweli hapana, kwa sababu wengi wao walikuwa ni wengine wameficha nyuso zao, kuwatambua ni ngumu. Yeah.
Okay. Na kwanza hata jibu lako yani linaonesha ukomavu fulani wa mawazo, nikupongeze sana.
Naam. Asante.
Unafikiria na wengine lakini na wewe.
Ndio.
Pengine ungelitushauri nini tu kuweza kushauri jambo hili lisitokee tena, tufanye nini?
Kwa upande wangu mimi, kwa upande wa ushauri, labda kwenye upande, labda upande wa ushauri, labda upande wa serikali, naweza nikashauri jambo moja tu ambalo kama linaweza likapata nafasi, kwa sababu maisha sasa hivi wengi wao vijana wengi tunafuata miemko, watu wanafuata mkumbo wengi, 100%. Kwa sababu kama serikali kwa ushauri, naweza nikashauri labda kwa changamoto kama hizi ili ziweze zisijitokeze, na tunaomba zisijitokeze, kwamba tunaomba serikali waweze kutoa hata mwongozo kwa viongozi, aidha kama ni madiwani au kama labda ni wakuu wa mikoa au wa wilaya, wanaweza wakatenga au wanaweza wakawa wanafanya kama kutembelea sehemu husika, kama labda maeneo ya wafanyabiashara au likatembea katika huduma za kijamii labda kama vile hospitalini na sehemu tofauti tofauti. Kwa sababu ya nini nazungumza hivyo? Kwa sababu nazungumzia kwenye upande wa biashara kuna changamoto nyingi, unakuta vijana wengi uchumi ni mdogo wa kujiendesha katika swala la biashara, kupata vipato ili kuweza kurahisisha maisha yao, au kwenye upande labda wa huduma za kiafya pia inaweza kuwa ni changamoto. Yote na yote hayo unaweza kukuta sasa katika sekta hizo zote unaweza kukuta mambo ni magumu. Sasa mambo kama ni magumu, yana kwamba kijana ambaye leo hana ajira au hana kazi anakuwa na uwepesi wa kushawishika au kwenda kufanya jambo ambalo linaweza likawa likaleta athari kwa watu wengine. Namaanisha labda anaweza akaenda kama hivi, labda akaenda akaiba, akamdhuru, akaenda maana kwenye kuiba aidha akadhurika yeye au akamdhuru aliyemuibia, yote na yote inaweza kujitokeza. Kwa hiyo kama serikali wakaweka mpango wa kuweza kuwa na mawazo ya kuwashauri vijana au likatoa fursa ya kuwapa vijana kipaumbele na kuwasikiliza kero zao na kuweza kuwapa njia au kuwapa mwongozo, inaweza ikawa ikasaidia katika jamii kutokuzuia changamoto kama hizo.
Asante sana.
Sawa.
Okay, Juma, pole sana, lakini na mimi nakupongeza kwa moyo wako wa kusema kwamba wameathirika watu kwa viwango tofauti.
Asante. Asante.
Kwa hiyo tusiwe wa binafsi, serikali ione tu.
Sawa. Kweli.
Okay, lakini ningependa maswali mawili. Wewe ulishuhudia yale makundi yanayokuja.
Sawa.
Ilikuja kundi la kwanza, la pili, la tatu, na polisi nao pia walipita.
Ndio. Ndio.
Unaweza kutusimulia vizuri kwamba kundi la kwanza lilivyopita, polisi walikuwepo na walifanya nini?
Sawa.
Kundi la pili, je, polisi walikuwepo na walifanya nini?
Sawa.
Hivyo hivyo kundi la tatu.
Sawa.
Yaani tunataka kuona uhusiano wa kundi linavyokuja na polisi wanavyoshughulika nalo.
Sawa.
Kama unaweza ukatueleza. Lakini pia Umesema hayo makundi walichoma mpaka meza za machinga.
Ndio.
Nitaka kuona kama nimepata sawa. Kwa hiyo sio tu kwamba wameiba maduka hayo yenye simu na nini, hata haya ya machinga na yenyewe meza zao wamechukua wakazichoma moto.
Kweli. Ndio.
Okay, asante.
Okay, nikianza kama kundi la kwanza ni kundi ambalo lilivyotokea maeneo huku, maeneo ya Ubungo, kwa sababu ile eneo kati mimi nafika lile eneo tayari nilishakuta ile kundi limeshatoka maeneo huku Tip Top, limeshafanya vurugu tayari, limeshachoma, la kuja maeneo huku, la kuja kudhuru maeneo huku kwenye stendi ya nadhani ya Shabibi kuja maeneo huku. Lile kundi lilivyodhuru pale, ikatokea gari ya polisi. Gari ya polisi ilivyopita lile eneo kwanza kuwatawisha watu, acheni acheni acheni, ile gari ikawa imepita. Lakini baada ya muda likaja lile kundi la pili. Kundi la pili limefika pale, liliingia lile kundi la pili, ikatokea gari ya jeshi la wananchi. Na lile gari la jeshi lilipofika pale, wale vijana ambao wanaleta ile fujo pale wakawa wameacha kuendelea na yale mambo, wakawa na washangilia wale wanajeshi na kuanza kuambia jeshi, wanashangilia jeshi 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 jeshi. Ile gari ya jeshi ikawa imepanda huku maeneo huku Magomeni. Sasa lile kundi lililobaki pale, kwenye ile kundi la pili lililobaki pale, walibaki ni watu wachache sana. Likaja kundi la tatu, ambapo ile kundi la tatu lilivyoingia lile eneo pale, wakaendelea tena kuendelea ile machafuko, kuvunja na kuendelea kuleta fujo. Polisi yaani haipiti nusu saa au dakika 15 hazipiti, gari ya polisi lazima ipite pale na kupiga yale mabomu ya machozi ili kutawanyisha watu. Lakini wale vijana wakiona tu ile gari inakuja, wanajificha ni nyuma ya hizi nyumba. Polisi wakishapita wanarudi tena, wanaendelea na kuvunja maduka hivyo.
Pole sana kijana.
Asante.
Unavyozungumzia ni kama vile hayo mabomu ya machozi yalikuwa hayafanyi kazi.
Kwa sababu kufanya kazi anafanya kazi, lakini wale vijana walishakuwa na attention tayari, kwa sababu wakiona gari ya polisi inakuja wanakimbia, wanajificha. Na kwamba ile gari inafika lile eneo ambalo ilikuwa na walipokuwa lile eneo, gari inafika nakuta ile eneo tayari wamesha sambaratika, wameshajificha, kwa sababu gari za polisi zilikuwa zinatembea sana sana, nyingi ambazo zinapita zilikuwa zinapita kwenye barabara ya mwendokasi, nyingi zilikuwa zinapita barabara ya mwendokasi. Ni kwamba ikifika pale wale polisi wakishaona, yani wale vijana wakishaona gari ya polisi inakuja wanajificha. Wanavyojificha, kuna wale ambao wanachungulia, wanapiga yale mabomu ya machozi. Wakishaanza kupiga zile risasi wanakimbia, lakini ile gari ya polisi ikishaondoka ndani ya dakika 10 wanarudi tena, wanaendelea na kuendelea kufuta fujo.
Ulipokuwa pale ulishuhudia watu wote ambao walipigwa risasi na kuumia au kufariki?
Kwa sababu pale kushuhudia mtu aliyopigwa risasi ni ile kushuhudia mtu anapigwa risasi na muone hivi, lakini kuna mtu ambaye alishuhudia amekufa, lakini kufa kwake pale inaonekana amepigwa risasi. Yeah.
Mmoja tu.
Ni mmoja, mimi nilishuhudia, mimi ni mmoja nishuhudia kwa yale maeneo ni mmoja.
Ilikuwa ni eneo gani na ni saa ngapi?
Ile eneo ambao alipigwa risasi ni eneo la, ile nisema ni kwa ile eneo ni kuna baa inaitwa kwa Mkwere. Yaani pale kwenye baa kwa Mkwere kwenye barabara ya mwendokasi, usawa huu.
Na ulisema kulikuwepo na gari la jeshi lilipita. Ni gari gani? Lilikuwa na wanajeshi wangapi? Na kama uwepo wao nao ulisaidia au haukusaidia?
Uwepo wa wanajeshi ambao walikuwa pale kwa haraka haraka ni sio chini ya watu kama, kwa sababu walikuwa mbele ambao niliwaona mimi mbele walikuwa kama watu, walikuwa jeshi kama wanajeshi 6 na ambao mimi niliwaona. Na huku nyuma walikuwepo lakini sikuwazingatia sana. Walikuwa kama 6 na wengine walikuwa kwenye gari ya hivyo.
Pole sana Juma.
Asante.
Kama nilipata vizuri ulisema unakaa Korogwe.
Ndio.
Korogwe ya kule Ubungo.
Ndio.
Ukapigiwa na rafiki yako maneno kutoka Manzese.
Kwa sasa hivi ndo nakaa kule, lakini siku hiyo nilikuwa
Siku hiyo. Ye alikuwa Manzese, ndio akakupigia kwamba huko hali sio nzuri. Ukatoka Korogwe ukaja Manzese.
Hapana, yani Korogwe ni sehemu ambayo nimeenda kukaa baada ya ile tukio. Ni hivi karibuni, lakini ile tukio hata linatokea nilikuwa maeneo hapa Manzese, naishi Manzese.
Basi maana nifikiri ulikuwa unataka kujua ulisafiri vipi na uliona nini huko njiani basi.
Hapana.
Nikuulize, tunajaribu kupata picha ya yale yaliyotokea siku zile.
Ndio.
Unasema kundi la wale vijana walikuwa kama wangapi?
Yaani kwenye kundi lile vijana, kwa kukadiria kwa haraka haraka, kundi ambalo lilikuwa na watu wengi ni makundi mawili, kundi la kwanza na kundi la pili, ambapo kundi la kwanza lilikuwa na watu vijana zaidi ya 200 na kundi la kwanza na kundi la pili, lakini kundi la tatu hili nadhani kwenye almost kama watu 100 hivi na wanaweza karibia 200, lakini siwezi kuwa na matukio kwa sana, lakini
Ukikadiria. 200 na. Kwa hiyo jumla walioshiriki kufanya vurugu ni kama watu 300 hivi.
na 300 500 na
Sasa polisi walikuwa wanapita barabara ya mwendo kasi tu.
ndio.
Sasa kitu gani kiliwazuia kuingia sehemu ambayo watu 300 wamejificha?
Kwa sababu polisi wakati wanapita lile eneo walikuwa ni vijana, wakiona gari ya polisi, polisi wakifika wanakuta wale vijana wameshakimbia tayari, wameshajificha huko. Hata na polisi walikuwa hawashuki kuingilia, hapana. Walikuwa wakishuka labda pale kwenye barabara mwendo kasi, anaweza kaja kwenye barabara za gari za barabara za kazi za kawaida na kwenye service road za wanatembea kupita kwa miguu, anaweza kawepo pale na kupiga risasi, lakini kushuka kuingilia kule kwenye kona kona kule hamna, walikuwa washuki.
Kulikuwa kuna hatari gani kwa mfano kama polisi wangeingia mitaa? Wewe unafahamu mitaa ya
Kwa mimi, kwa sababu kama polisi wangeingia, hatari ambayo ingekuwepo pale ni hatari kutokana na polisi wameingia na dhumuni gani. Kama ilikuwa na dhumuni ya kwenda kuwakamata pasina kuzingatia labda huyu nimemuona au nimemshuhudia anafanya kitu fulani, kwa ile hapo kuzagaa raia wengi wao walikuwa wamejibana, sema wamesimama kwenye barabara, kwenye frame ambazo ziko pembeni, ambao baadhi ya watu ambao wengi wao waliobaki yale maeneo ni watu ambao wana biashara maeneo yale, wana meza chini, ndio wengi walikuwa yale maeneo. Lakini raia wa kawaida, baada ya lile kundi la kwanza lilipopita na kuanza na zile silaha, wengi waliishaingia hofu, wakawa wametawanyika, wamekimbia. Lakini kundi lililobaki, yani watu ambao walibaki lile eneo walikuwa ni watu ambao wengi wao wana mali, yani wana biashara yale maeneo.
Bwana Juma, pole sana.
Asante.
Ulisema lile kundi lilikuwa linasema lazima haki itendeke. Uliwahi kusikia wakisema ni haki gani hiyo wanataka itendeke?
Hapana, ni hiyo tu kauli wanasema tunataka haki itendeke, haki itendeke, hivyo basi.
Okay. Na uliweza kutambua kama ni vijana wa lile eneo lenu, kwa sababu wewe ni kijana pia?
Hapana, kwa sababu mimi ni kijana, lakini kwa fahamu wa watu wa lile eneo si kweli, hapana, kwa sababu wengi wao walikuwa ni wengine wameficha nyuso zao, kuwatambua ni ngumu. Yeah.
Okay. Na kwanza hata jibu lako yani linaonyesha ukomavu fulani wa mawazo, nikupongeze sana.
Naam. Asante.
Unafikiria na wengine lakini na wewe.
Ndio.
Pengine ungelitushauri nini tu kuweza kushauri jambo hili lisitokee tena, tufanye nini?
Kwa upande wangu mimi, kwa upande wa ushauri, labda kwenye upande, labda upande wa ushauri, labda upande wa serikali, naweza nikashauri jambo moja tu ambalo kama linaweza likapata nafasi, kwa sababu maisha sasa hivi wengi wao vijana wengi tunafuata miemko, watu wanafuata mkumbo wengi, 100%. Kwa sababu kama serikali kwa ushauri, naweza nikashauri labda kwa changamoto kama hizi ili zisijitokeze, na tunaomba zisijitokeze, kwamba tunaomba serikali waweze kutoa hata mwongozo kwa viongozi, aidha kama ni madiwani au kama labda ni wakuu wa mikoa au wa wilaya, wanaweza wakatenga au wanaweza wakawa wanafanya kama kutembelea sehemu husika, kama labda maeneo ya wafanyabiashara au likatembea katika huduma za kijamii labda kama vile hospitalini na sehemu tofauti tofauti, Kwa sababu ya nini nazungumza hivyo? Kwa sababu nazungumzia kwenye upande wa biashara kuna changamoto nyingi, unakuta vijana wengi uchumi ni mdogo wa kujiendesha katika swala la biashara, kupata vipato ili kuweza kurahisisha maisha yao, au kwenye upande labda wa huduma za kiafya pia inaweza ikawa ni changamoto. Yote na yote hayo unaweza kukuta sasa katika sekta hizo zote unaweza kukuta mambo ni magumu. Sasa mambo kama ni magumu, yana kwamba kijana ambaye leo hana ajira au hana kazi anakuwa na uwepesi wa kushawishika au kwenda kufanya jambo ambalo linaweza likawa likaleta athari kwa watu wengine. Namaanisha labda anaweza akaenda kama hivi, labda akaenda akaiba, akamdhuru, akaenda maana kwenye kuiba aidha akadhurika yeye au akamdhuru aliyemuibia, yote na yote inaweza kujitokeza. Kwa hiyo kama serikali wakaweka mpango wa kuweza kuwa na mawazo ya kuwashauri vijana au likatoa fursa ya kuwapa vijana kipaumbele na kuwasikiliza kero zao na kuweza kuwapa njia au kuwapa mwongozo, inaweza ikawa ikasaidia katika jamii kutokuzuia changamoto kama hizo.
Asante sana.
Sawa.
Okay, Juma, pole sana.
Asante.
Lakini na mimi nakupongeza kwa moyo wako wa kusema kwamba wameathirika watu kwa viwango tofauti.
Asante.
Kwa hiyo tusiwe wa binafsi, serikali ione tu.
Sawa. Kweli.
Okay, lakini ningependa maswali mawili. Wewe ulishuhudia yale makundi yanayokuja.
Sawa.
Ilikuja kundi la kwanza, la pili, la tatu.
Ndio.
Na polisi nao pia walipita.
Ndio.
Unaweza kutusimulia vizuri kwamba kundi la kwanza lilivyopita, polisi walikuwepo na walifanya nini?
Sawa.
Kundi la pili, je, polisi walikuwepo na walifanya nini?
Sawa.
Hivyo hivyo kundi la tatu.
Sawa.
Yaani tunataka kuona uhusiano wa kundi linavyokuja na polisi wanavyoshughulika nalo.
Sawa.
Kama unaweza ukatueleza. Lakini pia umesema hayo makundi walichoma mpaka meza za machinga.
Ndio.
Nataka kuona kama nimepata sawa. Kwa hiyo sio tu kwamba wameiba maduka hayo yenye simu na nini, hata haya ya machinga na yenyewe meza zao wamechukua wakazichoma moto.
Kweli. Ndio.
Okay, asante.
Okay, nikianza kama kundi la kwanza ni kundi ambalo lilivyotokea maeneo huku, maeneo ya Ubungo, kwa sababu ile eneo kati mimi nafika lile eneo tayari nilishakuta ile kundi limeshatoka maeneo huku Tip Top, limeshafanya vurugu tayari, limeshachoma, la kuja maeneo huku, la kuja kudhuru maeneo huku kwenye stendi ya nadhani ya Shabibi kuja maeneo huku. Lile kundi lilivyodhuru pale, ikatokea gari ya polisi. Gari ya polisi ilivyopita lile eneo kwanza kuwatawisha watu, acheni acheni acheni, ile gari ikawa imepita. Lakini baada ya muda likaja lile kundi la pili. Kundi la pili limefika pale, liliingia lile kundi la pili, ikatokea gari ya jeshi la wananchi. Na lile gari la jeshi lilipofika pale, wale vijana ambao wanaleta ile fujo pale wakawa wameacha kuendelea na yale mambo, wakawa na washangilia wale wanajeshi na kuanza kuambia jeshi, wanashangilia jeshi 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 jeshi. Ile gari ya jeshi ikawa imepanda huku maeneo huku Magomeni. Sasa lile kundi lililobaki pale, kwenye ile kundi la pili lililobaki pale, walibaki ni watu wachache sana. Likaja kundi la tatu, ambapo ile kundi la tatu lilivyoingia lile eneo pale, wakaendelea tena kuendelea yale machafuko, kuvunja na kuendelea kuleta fujo. Polisi yaani haipiti nusu saa au dakika 15 hazipiti, gari ya polisi lazima ipite pale na kupiga yale mabomu ya machozi ili kutawanyisha watu. Lakini wale vijana wakiona tu ile gari inakuja, wanajificha ni nyuma ya hizi nyumba. Polisi wakishapita wanarudi tena, wanaendelea na kuvunja maduka hivyo.
Pole sana kijana.
Asante.
Unavyozungumzia ni kama vile haya mabomu ya machozi yalikuwa hayafanyi kazi.
Kwa sababu kufanya kazi anafanya kazi, lakini wale vijana walishakuwa na attention tayari, kwa sababu wakiona gari ya polisi inakuja wanakimbia, wanajificha. Na kwamba ile gari inafika lile eneo ambalo ilikuwa na walipokuwa lile eneo, gari inafika nakuta ile eneo tayari wamesha sambaratika, wameshajificha, kwa sababu gari za polisi zilikuwa zinatembea sana sana, nyingi ambazo zinapita zilikuwa zinapita kwenye barabara ya mwendokasi, nyingi zilikuwa zinapita barabara ya mwendokasi. Ni kwamba ikifika pale wale polisi wakishaona, yani wale vijana wakishaona gari ya polisi inakuja wanajificha.
Wanavyojificha kuna wale ambao wanachungulia, wanapiga yale mabomu ya machozi. Wakishaanza kupiga zile risasi wanakimbia, lakini ile gari ya polisi ikishaondoka ndani ya dakika 10 wanarudi tena wanaendelea na kuendelea kufuta fujo.
Ulipokuwa pale ulishuhudia watu wote ambao walipigwa risasi na kuumia au kufariki?
Kwa sababu pale kushuhudia mtu aliyopigwa risasi ni ile kushuhudia mtu anapigwa risasi na muone hivi, lakini kuna mtu ambaye alishuhudia amekufa, lakini kufa kwake pale inaonekana amepigwa risasi. Yeah.
Mmoja tu.
Ni mmoja, mimi nilishuhudia, mimi ni mmoja nishuhudia kwa yale maeneo ni mmoja.
Ilikuwa ni eneo gani na ni saa ngapi?
Ile eneo ambao alipigwa risasi ni eneo la, nisema ni kwa ile eneo ni kuna baa inaitwa kwa Mkwere. Yaani pale kwenye baa kwa Mkwere kwenye barabara ya mwendokasi, usawa huu.
Na ulisema kulikuwepo na gari la jeshi lilipita. Ni gari gani? Lilikuwa na wanajeshi wangapi? Na kama uwepo wao nao ulisaidia au haukusaidia?
Uwepo wa wanajeshi ambao walikuwa pale kwa haraka haraka ni sio chini ya watu kama, kwa sababu walikuwa mbele ambao niliwaona mimi mbele walikuwa kama watu, walikuwa jeshi kama wanajeshi 6 na ambao mimi niliwaona. Na huku nyuma walikuwepo lakini sikuwazingatia sana. Walikuwa kama 6 na wengine walikuwa kwenye gari ya hivyo.
Pole sana Juma.
Asante.
Kama nilipata vizuri ulisema unakaa Korogwe.
Ndio.
Korogwe ya kule Ubungo.
Ndio.
Ukapigiwa na rafiki yako maneno kutoka Manzese.
Kwa sasa hivi ndo nakaa kule lakini siku hiyo nilikuwa
Siku hiyo. Ye alikuwa Manzese, ndio akakupigia kwamba huko hali sio nzuri. Ukatoka Korogwe ukaja Manzese.
Hapana, yani Korogwe ni sehemu ambayo nimeenda kukaa baada ya ile tukio. Ni hivi karibuni, lakini ile tukio hata linatokea nilikuwa maeneo hapa Manzese, naishi Manzese.
Basi maana nifikiri ulikuwa unataka kujua ulisafiri vipi na uliona nini kwa njiani basi.
Hapana.
Naomba nikuulize, tunajaribu kupata picha ya yale yaliyotokea siku zile.
Ndio.
Unasema kundi la wale vijana walikuwa kama wangapi?
Yaani kwenye kundi lile vijana, kwa kukadiria kwa haraka haraka, kundi ambalo lilikuwa na watu wengi ni makundi mawili, kundi la kwanza na kundi la pili, ambapo kundi la kwanza lilikuwa na watu vijana zaidi ya 200 na kundi la kwanza na kundi la pili, lakini kundi la tatu hili nadhani kwenye almost kama watu 100 hivi na wanaweza karibia 200, lakini siwezi kuwa na matukio kwa sana.
Ukikadiria. 200. Kwa hiyo jumla walioshiriki kufanya vurugu ni kama watu 300 hivi.
Lakini na 300 500 na
Sasa polisi walikuwa wanapita barabara ya mwendo kasi tu.
ndio.
Sasa kitu gani kiliwazuia kuingia sehemu ambayo watu 300 wamejificha?
Kwa sababu polisi wakati wanapita lile eneo walikuwa ni vijana, wakiona gari ya polisi, polisi wakifika wanakuta wale vijana wameshakimbia tayari, wameshajificha huko. Hata na polisi walikuwa hawashuki kuingilia, hapana. Walikuwa wakishuka labda pale kwenye barabara mwendo kasi, anaweza kaja kwenye barabara za gari za barabara za kazi za kawaida na kwenye service road za wanatembea kupita kwa miguu, anaweza kawepo pale na kupiga risasi, lakini kushuka kuingilia kule kwenye kona kona kule hamna, walikuwa washuki.
Kulikuwa kuna hatari gani kwa mfano kama polisi wangeingia mitaa? Wewe unafahamu mitaa?
Kwa mimi, kwa sababu kama polisi wangeingia, hatari ambayo ingekuwepo pale ni hatari kutokana na polisi wameingia na dhumuni gani. Kama ilikuwa na dhumuni ya kwenda kuwakamata pasina kuzingatia labda huyu nimemuona au nimemshuhudia anafanya kitu fulani, kwa ile hapo ni jambo ambalo lingekuwa ni kubwa, kwa sababu wakiingia wangewakuta watu wamejificha kwenye nyumba, kwa sababu wengi ambao wanakimbia kule, kwa sababu hizi ni story ambazo baadaye maneno yalikotoka kwamba watu walikuwa wanajificha kwenye nyumba za watu wanakimbia. Sasa kama polisi wangeweza kuingia kule ndani kwenye ile mitaa, wangekuta watu na kuwakamata hivyo.
Lakini wangeweza kweli, ukizingatia idadi ya watu walikuwa wengi na idadi ya polisi, wangeweza kweli kuingia na
Kukamata kwa idadi ya wale vijana, kwa sababu wengi wao wakiishaingia kule huwezi ukajua nani ameingilia wapi, nani ameingilia wapi. Kwa sababu unaweza ukaingia watu wameingia huku, ukifika unakuta kwa upa watu wanakimbia, wenyewe waendelea kukimbia huko.
Kwa mfano wewe ungekuwa polisi, unadhani ungepata changamoto gani kuzuia vurugu kama zile?
Kwa mimi ningekuwa polisi, changamoto ile kuizuia ile unaweza kuhatarisha uhai, kwa sababu wengi ambao walikuwa vijana walikuwa na silaha.
Zenye ncha kali, kwa sababu polisi ukiwa mmoja, ukiwa na silaha, vijana zaidi ya watu 10 ni wengi, kiongozi.
Sawa sana.
Ndio.
Nakushukuru sana.
Sawa.